Asalamu alaikum ndugu waandishi, kama nilivyoambiwa mimi ni Ali Saleh, mbunge wa jimbo la Malindi, Zanzibar kwa chama chetu, na leo kwa niaba ya wenzetu wengine tumekuiteni ili tuzungumze na nyinyi. Tokea kulipoanza mgogoro wa kupandikizwa ndani ya chama chetu mwaka 2016, wanachama na wapenzi wa CUF wametiwa katika mtihani mkubwa, wakiwa na wasiwasi juu ya hatima ya chama ambacho wamekijenga kwa damu na jasho kwa pande zote mbili za muungano, Zanzibar na Tanzania bara. Kwa nia ya kuheshimu utawala wa sheria, kutetea na kukilinda chama chetu, na kama katiba ya CUF inavyoeleza, tumefungua kesi mbalimbali Mahakama Kuu kwa madhumuni ya kupata ufumbuzi wa haki na tafsiri ya kisheria juu ya mkanganyiko uliopandikizwa na msajili wa vyama vya siasa kwa kumtumia Profesa Haruna Lipumba. Ndugu waandishi, nyinyi mtakuwa mashuhuda kuwa mwaka 2015 CUF ilikuwa inaelekea katika kilele cha siasa za Tanzania, ambapo tulifanya vyema kuliko wakati mwingine wowote, pamoja na chama chetu kutiwa katika msukosuko na aliyekuwa mwenyekiti na mwanachama wetu Profesa Haruna Lipumba, baada ya yeye kuchupa jahazi tukiwa katikati ya mkondo, kama vile tunavyosema Zanzibar, au katikati ya bahari. Profesa Lipumba alijiuzulu hadharani na nyote mlishuhudia kujiuzulu kwake tarehe 6 mwezi wa 8 2015 pale Peacock Hotel Dar es Salaam, na baadaye akakimbilia Rwanda katika kile ambacho sababu zake hazikuelezwa. Mwaka 2015 pia katika uchaguzi mkuu wa CUF kwa kushikana na marafiki katika Ukawa tulifanikiwa kushinda majimbo 10 ya uchaguzi kwa upande wa Tanzania bara, wakati wa profesa akiwa hayuko na sisi. Kwa upande wa Unguja tulishinda viti 4 vya ubunge, lakini hatua kubwa tukapiga kwenye baraza la wawakilishi, ambapo kwa mara ya kwanza tulipata viti 27 ikiwa ni sawa sawa na CCM. CCM 27 na CUF 27 katika nafasi za uwakilishi. Pia tulishinda viti vyote 18 vya ubunge kama kawaida kule Pemba na uwakilishi, na viti 9 vya uwakilishi kuvipata kisiwani Unguja. Hiyo pia iko ni rekodi kwa mara ya kwanza, ambapo kabla hapo tulikuwa mwisho tunaishia viti 4 vya uwakilishi vya ubunge. Kwa upande wa urais, ushindi wetu haukuwa na shaka, ambapo Maalim Seif alimshinda Dr. Ali Mohamed Shein kwa tofauti ya kura 25,836, na iliyotokea ya kupora ushindi wa CUF na Maalim Seif kwa njama na ile za Jecha Salum Jecha nyote mnayajua. Aidha, ushiriki wa serikali ya Jamhuri ya Muungano, hasa kitendo cha kumteka Jaji Abdulhakim Amer ambaye alikuwa naibu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, kilifanywa dhahiri mchana kweupe ili kumzuia asitangaze matokeo ya majimbo yaliyokuwa yamebaki, na hivyo baadaye hatimaye kuitaja Zanzibar kwa mujibu wa sheria. CUF hivi sasa au CUF katika uchaguzi huo ilipata madiwani 300 nchini na inaongoza halmashauri 5 zikiwemo Newala, Tandahimba, Mtwara, Kilwa na Liwale, na kuporwa kuongoza manispaa za jiji la Tanga kama ambavyo mkasa ule mmeusikia. Mkoani Dar es Salaam, CUF kwa kushirikiana na vyama vya washirika katika Ukawa ina manaibu meya katika halmashauri ya Ubungo na ya jiji na pia sehemu nyingine nchini. Kwa matokeo hayo ni dhahiri tulipiga na tumepiga hatua kubwa ya mafanikio ya ushindani wa kisiasa nchini Tanzania. Ndugu waandishi, madhara na athari ya mgogoro huu uliopandikizwa ni makubwa sana. Kama wawakilishi wa wananchi na kwa chama kwa jumla, nitataja machache. Kwanza, kupoteza wabunge. Mlisikia wabunge wetu ambao wamehama, madiwani na wenye viti wa mitaa hata katika maeneo ambayo kichama tuko imara. Kuwepo kwa mashauri kadhaa mahakamani ambapo imetugharimu asilimia kubwa ya fedha na muda pia. Tatu, viongozi wa chama kuondolewa katika nyadhifa zao. Nne, wabunge viti maalum 8 pamoja na Mama Severina hapa kuondolewa bungeni, na ndio mkaambiwa mbunge mdhulumiwa. Madiwani kuvuliwa wanachama, kuibwa kwa fedha za ruzuku zaidi ya shilingi 1.12 bilioni na uharibifu wa mali za chama zikiwemo magari na majengo. Na mwisho, au kwa wakati huu tu, lakini yako madhara mengi, chama kushindwa kuendesha shughuli zake kwa utulivu na kujiandaa na uchaguzi na chaguzi mbalimbali za ndani na za serikali kwa mwaka 2019 na uchaguzi mkuu kwa mwaka 2020. Tunaipongeza Mahakama Kuu kwa kuwezesha kufikia hatima ya shauri namba 13 ambayo lilitolewa uamuzi wake tarehe 18 mwezi Aprili 2019 lilohusu uhalali wa wajumbe wa bodi ya wadhamini wa CUF uliofunguliwa na mimi Ali Saleh dhidi ya wakala wa usajili, ufilisi na udhamini, Registrar for Insolvency and Trusteeship Agency RITA, ambayo kimsingi imetoa tamko la kisheria kwamba RITA haikufuata taratibu katika kusajili wale waliodaiwa kuwa ni wajumbe wa bodi ya wadhamini wa CUF waliosajiliwa na RITA tarehe 12 Juni mwaka 2017 ambao waliowasilishwa na Profesa Lipumba na Magdalena Sakaya na kudhaminiwa na msajili wa vyama vya siasa. Mahakama imeeleza wazi kuwa mawasiliano ya RITA na ofisi ya msajili si kigezo pekee walichopaswa kuzingatia katika kuwasajili wajumbe wa hao feki, na kwamba RITA ilipaswa kuwa waangalifu kwa sababu kuna pande mbili katika mgogoro huu, kuwa makini na kuhitajika kujiridhisha vya kutosha. Mimi Ali Saleh, mjumbe wa bunge la Malindi, kama mdai applicant katika shauri hilo, nimeridhika na maamuzi ya mahakama kuwafuta. Nitarudia, mimi Ali Saleh kama applicant katika shauri hilo nimeridhika na uamuzi wa mahakama kuwafuta wajumbe wa bodi ya wadhamini waliosajiliwa na RITA kutoka kambi hiyo ya Lipumba, na Mahakama Kuu kutoa angalizo kwa RITA na mwongozo wa namna gani wajumbe wa bodi ya wadhamini wanapaswa kupatikana kwa mujibu wa katiba CUF na sheria hiyo ya usajili ya muunganisho wa wadhamini. Ndugu wanahabari, leo tarehe 26 mwezi wa Aprili 2019 tumeonelea tukutane tuzungumze na nyinyi juu ya swala ambalo ni core, ni la msingi kabisa kwetu sisi na kupitia kwenu kufikisha ujumbe wetu kwa Watanzania na mamlaka mbalimbali za kiutendaji katika nchi yetu juu ya shauri namba 23/16 linalohusu uhalali wa mwenyekiti wa Profesa Lipumba kwa chama chetu cha CUF. Kama tulivyosema kwamba tulifungua sana, na hili ni moja katika shauri la msingi kabisa. Shauri hili lilipo mbele ya Mheshimiwa Dr. Benhaj Masud tayari limeshasikilizwa kwa ukamilifu na pande zote mbili na lipo katika hatua ya kutolewa hukumu. Sasa si lengo letu na wala hatukusudii kuingilia taratibu za mahakama na au kutoa shinikizo la aina yoyote ile kwa mahakama. Si lengo letu na wala hatukusudii kuingilia taratibu za mahakama na au kutoa shinikizo la aina yoyote ile kwa mahakama, isipokuwa tumepata wasiwasi na mashaka makubwa namna tarehe 22 mwezi wa pili 2019 shauri hili lilivyoahirishwa na naibu msajili wa Mahakama Kuu kwa kueleza kwa siku ya kusikia kesi hiyo ingekuwa tarehe haitasomwa na badala yake itasomwa tarehe 17 mwezi wa 3 2019, wakati siku ile ilikuwa ni siku ya Jumapili. Tulipofika pale, naibu msajili aliahirisha shauri na akasema itasikilizwa tarehe 17 mwezi wa 3 2019. Tulitarajia kwamba mahakama ingekuwa makini kujua kama tarehe ile ilikuwa ni Jumapili. Kwa hivyo baada ya masahisho tukaambiwa itasikilizwa tarehe 18 badala ya 17. Maswali yalikuwa mengi miongoni mwetu, na kweli huwezi kuepuka hisia mbaya kwa wanachama na viongozi wetu kutokana na kauli alizotoa Profesa Lipumba alipokuwa anazungumza na waandishi wa habari siku moja kabla ya hukumu, na hicho ndicho kilichotokezea. Kama haitoshi, shauri hilo mpaka sasa limeahirishwa mara 4. La tarehe ya kwanza tarehe 12 mwezi wa 10 2018, wakati mahakama ilisema shauri limeshakamilishwa, ikaahirishwa kusomwa. Mara ya pili tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka 2018. Bado tunajiuliza, hivi nani ambaye asingekuwa na wasiwasi baada ya shauri kuahirishwa mara mbili? Kisha ikaahirishwa tena tarehe 15 mwezi wa kwanza 2019. Inataka binadamu gani, inataka moyo gani ambao haungeuliza mbona unaahirisha mara ya tatu? Na mwisho tarehe ya juzi tarehe 22 mwezi wa pili 2019 pia tukasema lazima tujiulize sisi wenyewe na pengine Watanzania wengine wanajiuliza, inakuwaje shauri ambalo imeambiwa liko tayari linaahirishwa kusomwa tu mara nne? Na ndio maana tumekutana hapa kuelezea konsani yetu.
Na sasa limepangwa kuhusia tarehe 18 mwezi wa 3. Hili ni shauri la mtu aliyejiuzulu nafasi yake ya kikatiba na kisha kurudi kuja kuidai nafasi hiyo baada ya mwaka mmoja kupita, ambapo pia chama baada ya kuona mwenendo wake usiofaa na uovu na utovu wa nidhamu kilimchukulia hatua za kinidhamu kwa kumfukuza wanachama wake. Alijiuzulu kisha akafukuzwa. Kwa heshima na taadhima, tunamuomba Mheshimiwa Jaji Mkuu na Mheshimiwa Jaji Kiongozi waliangazie swala hili kwa umuhimu na uzito maalum, kwa sababu kuchelewa kwake kuna kiathiri sana chama chetu kwa kiasi kikubwa, kama tulivyoeleza hapo juu. Kama tujuavyo kuwa kuna msemo unasema justice delayed is justice denied.